Dokta,
Na
nimekuita hapa kwa sababu la kutaka radhi kwa mambo yote yaliyotokea. Nilikuja nyumbani kwako nikakufanyia fujo, lakini yote kwa yote, nina jambo lililonikaa moyoni, haliwezi likafanikiwa isipokuwa wewe hapa.
Umenipigia simu uniite hapo kwamba una jambo hilo ambalo unataka useme, na mimi nimekuja hapo kwa sababu nikusikie hilo jambo gani hilo ambalo umenitia hapa nyumbani kwako. Kwa hiyo mimi nafikiri ungeniambia kabisa moja kwa moja tujue tunafanyaje, kama inawezekana kusaidia basi tufanye.
Dokta, anataka kutoa ujauzito.
Utoe mimba?
Ndio.
Mwenye huo ujauzito ana taarifa?
Hayo mambo yote niachie mimi.
Unaposema nikuachie wewe, wakati wewe unakuwaga mstari wa nyuma nyuma sana, alafu unaanza kunikuta maswaibu ambayo yanatokana na mambo ambayo tunaongea mimi na wewe tunafanya hizi mishe zetu. Wewe si ndio ulimleta yule mtu wako Otimbi Otimbilio akaja akanipiga ngumi nyumbani, sijagusa hata ujauzito wake. Nikapigwa ngumi. Akisikia nimetoa, umemshirikisha.
Lakini uliyataka mwenyewe, lakini usingekuja nyumbani kwangu na kutaka kumwambia mume wangu ukweli wote. Unafikiri ungepigwa?
Yaani kwa hiyo hapa nataka nifanye kazi ya kutoa ujauzito afu mwenye ujauzito mwenyewe hana taarifa. Naiweka rehani roho yangu kwa sababu tu ya hizi hela ndogo ndogo. Niliambia nafsi yangu isiyo na tamaa ya hela. Nataka nifanye tu ili swala unipe tu hiyo hela mimi nifanye kazi kwa mara ya mwisho. Yaani ni kwa mara ya mwisho. Naongea na mizimu ya nyumbani na nisikia. Vinginevyo nitakuja kujikuta nakufa mimi na tena nafia kwenye nyumba yako. Likikukuta ile tatizo, haya umechelewa kutoa ujauzito, nilikwambia mshirikishe mume wako ujue unatoa mimba au unabaki nayo, ukachelewa tena hata kumwambia. Umepata matatizo sasa, dawa zimekuletea eka eka. Ostazi akaungana na yule Van Damme wakanifuata nyumbani. Mwingine kashikilia kanzu, mwingine kaja na mzula wake. Nipigwe, nitolewe roho mimi eti kwa sababu tu nilikuwa nataka hela. Ah, naziona hela zikiniponza. Nipe tu uhakika hapo tunaendaje huko mbele ya safari.
Dokta, wewe kielele chako ndio, yaani ndio kilichokuponza.
Kilichoniponza sio kielele, tamaa. Nakupa dawa, sikia. Ah, nguo mwezi. Nakuandikia dawa hapa. Ufanikiwe kutoa hiyo mimba, ukifanikiwa na namba zako nafuta, tusipigiane simu tena nyingine yoyote. Likipita hili salama, tusauliane. Sawa?
Sawa, na malipo yako nitakupa baada ya kuniletea hizo dawa, na dawa ziwe za uhakika.
Yaani nikisha kuletea dawa nataka hela zangu niondoke nazo.
Na uhakikishe hiyo ukweli.
Sijawahi kufanya hili jambo likashindikana. Nadili na afya ya mtu hapa. Mimi nisha nani mimba. Nimetoa mimba nyingi sana na hakuna mimba ilishawahi kushindikana kutoka. Japo kunakuwa kuna heka heka. Kwa hiyo ni uhakika hii dawa ninayoleta ina format mimba yote, inakuflash unakuwa mwepesi.
Hakikisha umeniletea na vidonge vya kusafisha ili sije kaniletea shida.
Ni full package.
Mpulagi.
Nakusikiliza.
Mpulagi. Mimi nimefikiria. Mi naona kwa hapo tulipofikia ni bora tu tuachane.
Aha. Ni sawa, lakini kwa sababu hiki kitu mimi mwenyewe nilikuwa nakifikiria sana na nilikuwa mbioni kukwambia, lakini kwa sababu wewe yani kama tu umeniwahi hicho kitu, hata mimi nakiafikia ina shida.
Kama unaona wewe ni sawa na kama unavyosema kwamba ulikuwa unafikiria kuniambia, basi kwa ajili ya usalama wangu, kwa ajili ya afya yangu ya akili Ajili ya mimi binafsi, furaha yangu. Ni heri iwe hivyo, tuachane, kwa sababu haya ni maisha tu, na maisha tunaishi mara moja. Siwezi nikavumilia kuishi katika sehemu ambayo najua hakuna furaha, hakuna kitu ambacho kinaweza kikabadilika, wala hakuna dalili ya kubadilika. Mimi nafikiri ni maamuzi mazuri, na pia nashukuru. Asante kwa muda wako, asante kwa kila uliponipitisha katika maumivu, katika furaha. Asante sana, na naweza nikasema hapa nyumbani kwako mimi nina muda mfupi tu nitaondoka.
Mbona nashika tumbo? Adija, umetoa mimba yangu. Adija, umetoa mimba yangu. Adija, toka jana umeniambia utaitoa hiyo mimba na kweli umeitoa mimba yangu Adija. Adija, unatoa mimba yangu Adija, kiumbe changu mimi. Nilikuonya we mwanamke. Nilikuonya. Nilikuonya wewe mwanamke. Umetoa mimba yangu. Unatoa mimba yangu. Unatoa damu yangu mimi. Sio binadamu. Nisikilize. Nisikilize. Kama umeweza kumuua mwanangu akiwa mtoto mdogo ambaye hajui chochote, hajitambui kwa lolote lile, ukaamua kumuondoa, basi ustahili kuendelea kuishi katika hii dunia. Ustahili kuendelea kuishi. Sogea. Sogea!
Tulia. Tena shusha kisu chako hicho. Upo chini ya ulinzi Mpulage. Serikali imekutafuta kwa muda mrefu sana. Unatuhumiwa kwa mauaji ya watu wawili. Na si hilo tu, na biashara yako hiyo ya madawa ya kulevya.
Oh. Hujui unaongea na nani? Na laiti ungelijua hilo, usingethubutu kabisa kufanya hicho ambacho nakifanya. Sijawahi kutishika na kitu chochote kile katika hii dunia, na hakuna mtu yote yule ambaye anaweza kunizuia kitu ambacho nimekiamua. Sijui unanielewa.
Hello. Afande Devi hapa naongea. Namkumbuka yule mtuhumiwa wa madawa ya kulevya anaitwa Mpulage. Ya, nimefanikiwa kugumiana naye. Na hivi ninavyoongea amelala na risasi tatu kifuani.
Amegongwa na pikipiki sasa hivi hapa.
Pikipiki? Iko wapi pikipiki?
Imekimbia huku. Tumpeleke hospitali huyu jamani, unaona amezidiwa jamani.
Unamtambua?
Namjua shemeji yangu.
Wewe ni mwenyeji hapa?
Nakaa hapo tu, tumpeleke hospitali.
Sasa nisikilize. Huyu tunampeleka kwako.
Kwangu? Kwangu tena kwangu akipata matatizo unafanyaje?
Tayari kashapata matatizo. Mwendo hapa mpaka hospitali unaujua? Mwendo kutoka hapa hadi hospitali ni mwendo mrefu. Alafu huku barabara zenu mbovu, njia mbovu mpaka afike ni leo. Tunampeleka kwako, anapewa huduma ya kwanza. Mimi ni daktari. Najua ninachokifanya.
Ah, basi twende tumpeleke basi. Yaani kitu ambacho tunapaswa kushukuru Mungu ni kwamba ajali inatokea daktari alikuwa karibu.
Asante.
Mimi sio mtaalamu sana, ila kwa muda mfupi ambao nimekaa nimekuangalia, nimekutazama, naonekana unapitia mambo mengi sana magumu kwenye kichwa chako. Sasa hiyo sio nzuri kiafya. Jaribu kupata muafaka wa masaibu yote yanayokusumbua.
Matatizo ya familia yangu niache, nitamaliza mimi mwenyewe.
Kitu kingine ambacho ukijui, mke wako ameshatoa ujauzito. Kwa hiyo kwa jinsi nilivyomuona mara ya mwisho ni kama anajutia matendo au maisha aliyoyaishi, sijui. Sasa ili iwe nzuri zaidi kiafya kwa upande wako, tafuta njia ya kumsamehe ili upate peace of mind, clear akili yako, itakusaidia kiafya kurecover.
Yaani apate amsamehe kwa kipi ambacho anaweza akabadilika? Amsamehe kwa yote yalotokea. Amsamehe nini? Yaani kitu ambacho yeye hajui, mtaa mzima wanajua. Yaani akimsamehe sawa sawa tu ni kwamba anajidhalilisha tu basi. Yaani unampelekea mwenzio mume bwege.
Nimeshasema matatizo ya familia yangu niachie, nitamaliza mimi mwenyewe. Mbona mnalumbana vitu ambavyo havihusu?
Nini kimempata mume wangu?
Alipata jina, alikuwa na hali mbaya kweli kweli. Yaani hapo ndo unamwona hivyo anaendelea vizuri jinsi alivyo.
Na ajali hiyo tangu lini?
Wiki sasa hivi.
Na hiyo ndani ya wiki nzima alikuwa wapi?
Kwangu.
Salma. Wiki nzima hata kunipigia simu umekaa na mume wangu kweli?
Nipigie simu. Kwa unanipigia simu? Wewe unanipigia?
Sasa mnalumbana nini? Si muelewane tu.
Pole sana mume wangu.
Asante.
Sawa. Asante sana sana.
Nawe. Mimi naondoka zangu.
Kabla hujaondoka, nina jambo la kuongea na wewe. Mpolagi alikuja hapa. Na alikuwa anataka kuniua.
Kuua?
Na isivyo bahati, kabla hajafanya jambo lake, polisi wakawa wamempiga bastola wakamuua. Ndio hivyo.
Wamemuua?
Kwa taarifa zaidi unaweza kwenda kituo cha polisi pale.